Hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika kipindi cha B5 Sports ambapo hapa tunajadili mambo kadha wa kadha yanayojiri katika masuala mazima ya michezo. Jina langu ni Hamza Fumo, lakini kama kawaida studio tunakuwa na wageni, na hii leo upande wangu wa kushoto mwenye jezi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, tunaye Methodi Chem almaarufu kama Akilimali Makame, lakini kulia kwangu tunaye Hamdani Abibu, na kubwa tunazungumzia masuala mazima ya michezo nchini lakini pia na nje ya nchi. Basi ungana nasi hapa kutoka B5 Sports ya Bongo5 TV, na pengine labda unadhani kitu gani kiboreshwe ndani ya Yanga kuhakikisha inaendelea kulinda nafasi yake hii ambapo hivi sasa inashika nafasi ya pili, lakini ikiwa na mlingano sawa wa pointi dhidi ya kinara wa ligi kuu, tunazungumzia Azam FC.
Mi naweza nikasema kwamba hapo cha kufanya ni kupambana. Unajua, unapokuwa umejikwaa, umeteleza, kuteleza sio kuanguka, watu wanasema sawa. Kwa hiyo Yanga hakuna kukata tamaa, ni kwamba tumetoa sare na Namungo, lakini mipango yetu bado iko pale pale, ni kupambana na mwalimu Kaze. Hizi ndo changamoto anazokutana nazo nafikiri. Amekuja ni mwalimu mgeni, ameikuta timu, ameweza kubadilisha maeneo mengi. Yanga imebadilika sasa hivi, Yanga inacheza mpira. Ukiangalia viungo wa katikati, Mukoko Tonombe anavyocheza na Faisali ni tofauti na mwanzo. Ukiangalia washambuliaji, ukiangalia winga ya pembeni kulia, ukiangalia winga ya kushoto, Faridi Musa amebadilika, ujio wa Kaze umembadilisha sana, amekuwa kwenye level za juu. Tumeshuhudia Faridi hadi ameitwa timu ya taifa, amefanya vizuri. Kwa hiyo Kaze hii ni changamoto anayokutana nayo kwamba ameweza kupata sare mbili toka ameanza kibarua Yanga. Sio mbaya sana, kwa sababu mbaya ni kupoteza mchezo. Kwa hiyo isimtoe mchezoni akapanic, atulie vile vile, aendelee kufundisha. Mimi nafikiri muda bado upo, kwanza ndo mechi ya 11 na hatuko kwenye nafasi mbaya, tuko nafasi ya pili. Anayeongoza Azam ana point 25 na sisi Yanga tuna point 25. Kwa hiyo nafasi bado ipo kuelekea kwenye ubingwa, japokuwa mbio bado ni ndefu sana. Namungo kwanza ni timu kubwa, Namungo sio timu ndogo. Namungo naye anacheza, hachezi kupambana nafasi ya kushuka daraja, anacheza ili achukue kikombe cha ligi kuu Tanzania bara. Kwa mwaka wake wa kwanza alipambana ili acheze mashindano ya kimataifa, amefanikiwa. Sasa plani yake ya pili ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo anapambana na kitu kingine, mpira ni mchezo wa makosa. Nafikiri ukikosea mwenzio ndo anapotumia chance anakufunga. Usipokosea huwezi kufungwa. Wao walifanya kosa tukawafunga, na sisi tukafanya makosa kama uliangalia ule mpira, na wao wakapata bao ambapo kupatikana kwa bao la Namungo yani ilikuja ilileta sura tofauti ya ule mchezo. Mchezo ukawa 50-50 Namungo anashambulia kwa kasi na inaonekana Yanga katikati walitumudu sana Namungo. Ukienda kiufundi ni kwamba Namungo aliwini sana upande wa katikati. Nadhani Mukoko hakuwa kwenye ubora wake. Faisal Salum pia alicheza, alikuwa anajitahidi kuwa kurudi kwenye kiwango chake, lakini bado hajafikia kile kiwango tunachomfahamu Faisal Salum. Ukienda kwa Mwamnyeto alipambana, lakini sio kwa kiwango kile. Mimi nahisi ni kwa sababu labda wametoka kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye timu zao za taifa. Kwa mfano kama mtu Mwamnyeto, Faisal wameperform lakini sio kivile. Kwa hiyo Namungo alitumia yale madhaifu ya Yanga upande wa katikati, walitumia pale wakawa wanaanzisha mashambulizi mengi ambayo ya kushtukiza. Kama wangekuwa makini, nafikiri Namungo angeweza kushinda si chini ya goli mbili na kuendelea.
Bwana Hamdani, umeweza kuangalia mchezo na kwa namna ulivyotazama wewe kama shabiki na mdau wa soka nchini, unadhani Yanga ilipoteza mchezo ule kwa kupata sare, mapungufu yalikuwa maeneo gani hasa?
Niseme kwamba Dar es Salaam Young African iliingia ikiwa na matumaini ya kupata ushindi, lakini pia ikiwa na kumbukumbu haswa kwamba inacheza na timu ambayo ni ngumu kwa upande wake. Kwa maana mechi tatu mfululizo pamoja na timu ni mechi ambayo iliweza kupata sare kwa mechi tatu mfululizo.
Tuzungumze tu kwamba Yanga ilikutana na timu ambayo ni ngumu kwa upande wake na timu ambayo tayari ina matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Hivyo kitendo cha kukutana ni kama vile ilikuwa ni vita ya kimchezo. Vita ya kimchezo kwa kila timu kuhitaji kupata ushindi na kwa kweli ilionekana changamoto uwanjani. Timu ya Namungo ilijipanga na ikahakikisha kwamba usajili waliofanya, kwa sababu ulikuwa ni usajili mzuri, uweze kuonyesha matunda mazuri katika uwanja na ndio maana waliweza kufanikiwa kupata sare.
Na mtazamaji wa B5 Sports, unaweza ukatoa maoni yako hapo kwa wewe unafuatilia mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, unaweza ukatoa maoni yako hapo. Tubaki hapo hapo kwa Mdani, tumeona sasa hivi sasa Young Africans inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini inapishana magoli ya kufungwa na kufunga dhidi ya kinara ambaye ni Azam FC. Tutarajie nini katika mechi zinazokuja mbili, moja mbili zinazokuja katika msimamo huu? Pengine msimamo utabadilika, pengine Yanga itafanya wonders zaidi na itaongoza ligi, lakini pia tunashuhudia Simba ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 23, imezidiwa pointi 2 tu. Ina maana Simba ikishinda mchezo mmoja basi nayo inaweza ikabadili matokeo ya msimamo mzima.
Kwa aina ya ligi ilivyo, ligi ya ushindani, tutegemee kuona mabadiliko ya kila wakati. Mabadiliko ya kila wakati kwa sababu timu ya Azam ni timu ambayo imesajili vizuri, timu ya Yanga imesajili vizuri na Simba pia ni timu iliyosajili vizuri na ina kikosi kipana. Kwa maana muda wowote timu itakapoteleza ujue msimamo unabadilika hapo hapo. Na ukija ukitazama katika mechi inayofuata ni mechi ngumu ya ligi ambayo itawakutanisha Yanga na Azam. Inawezekana kweli msimamo ukaja ukabadilika endapo timu itakuwa haitojipanga kupata ushindi katika mechi hiyo.
Labda kwako Akili Mali Makame, wewe unaangaliaje msimamo huu sasa hivi namna ulivyo?
Mimi nauangalia msimamo kwa sina shida kabisa na Yanga. Mimi najua Yanga anakwenda juu pale, sina wasiwasi kwa sababu nimeangalia timu ya Yanga, nimeangalia wachezaji wa Yanga wa msimu huu ni tofauti na misimu mingine. Ni kwamba hiyo nafasi ya kwanza mimi nakwenda kukaa kihalali kabisa, na siku ya kwenda kukaa hiyo nafasi na sitashuka tena ni siku ya Jumatano ambapo tutakutana na Azam FC. Azam wajipange vizuri kwa sababu Yanga hiyo mechi iwe jua iwe mvua ni lazima tutashinda, na tutakaposhinda tuna uhakika kabisa tunakwenda kukaa juu kileleni, na tukikaa pale juu hakuna timu ya kutushusha. Kama unavyoweza kujua msimu huu Yanga tuko vizuri, na tuliahidi kuanzia mwanzo wa msimu kwamba sisi tutacheza mechi zote mzunguko wa kwanza bila kupoteza mchezo hata mmoja, na tumeweza kufanya hilo kwa michezo 11. Na kumbuka mara ya kwanza pia tulishawahi kuongea hapa kwamba tupeane mechi 10, tuangalia pumba ziko wapi na mchele uko wapi.
Zipi na mchele uko wapi?
Mechi 10 zimepita, kwa hiyo tumejua nani atakwenda kuchukua ubingwa. Bila shaka Yanga ana nafasi nzuri sana ya kuongoza msimu huu wa kwanza wote pasipo kusumbuliwa, kwa sababu tumeshakutana na mtani wangu Simba, huyu ndio mpinzani wangu mkubwa. Lakini Jumatano mimi nakwenda kukutana na Azam FC, tofauti na Simba ambaye hajakutana na KMC ambao wako vizuri msimu huu, pia hajakutana na Namungo, Simba bado hajakutana na Azam. Kwa hiyo mimi sina changamoto kubwa kama mtani wangu. Na vile vile Azam hana uhakika. Ujue Azam msimu huu ni timu ambayo ipo kama kuna jambo inataka, kama inaahirisha, yani inakuja inakataa, inakuja inakataa. Yani ni mabonde mlima, mabonde mlima, inafungwa, inasuluhu, inashinda. Kwa hiyo tofauti na Yanga ambayo sisi hatujapoteza mchezo hata mmoja. Sidhani kama kuna ligi ya Afrika hii ipo ambayo kuna timu haijapoteza, sina uhakika. Lakini kwa dunia, kwa ligi tunazojua sisi ni Yanga na Atletico Madrid, hatujapoteza mchezo kwenye ligi. Simba kumfunga 7 Coast Union haimaanishi kama ndio yuko vizuri. Simba bado wana matatizo mengi sana, hususan katikati ya uwanja kuelekea nyuma. Yaani viungo wakabaji wa Simba kurudi nyuma kwenye beki yao, Simba bado kuna matatizo makubwa sana. Kwa hizi goli walizomfunga Coast, wasirelax, wasiamini kama wenyewe ndio kwamba tayari gari limewaka. Pale gari bado lijawaka kwa sababu matatizo haya hayazuiliki. Mimi naweza nikasema Coast ni Ni Mwadui aliyechangamka, kwa sababu Mwadui msimu huu hawana msimu mzuri, kila mtu anajipigia, naweza nikasema pombe ya ngomani. Kwa hiyo Simba wamekutana na Coast wamemfunga, nilitarajia hicho. Mimi niliamini kabisa kwamba Simba akimfunga goli chache Coast zitakuwa ni 5, lakini kumbe makadirio yangu yalikuwa madogo zaidi, ila Simba bado ana changamoto kubwa sana. Kama mweza kuangalia michezo yao, ukiangalia Jonas Mkude anavyocheza pale katikati, ukija ukiangalia nyuma Onyango anavyocheza na Wawa, nafikiri mwalimu baada ya Erasto Nyoni kucheza kwenye timu ya taifa amemrudisha kwenye kikosi, lakini hajamrudisha kuja kucheza beki, amemrudisha kuja kucheza kiungo mkabaji. Nafikiri wanajaribu kuzibaziba. Simba akikutana na timu nzuri kiukweli anaweza akatia aibu. Na nawashauri waongeze wachezaji kama ilivyo ada dirisha dogo, waangalie sana kwenye eneo la kuzuia kuliko kushambulia. Kushambulia wako vizuri kidogo, kina Kagere, kina Bocco wanaonekana ni watu ambao wana spidi, wanafunga, lakini eneo la nyuma Simba bado wajipange.
Labda kwako Hamdan Habibu, wewe una utazamaje mchezo wa Simba na Coastal Union ambapo Simba imeibuka na ushindi wa magoli hayo 7-0, hasa katika zile mbio za kuelekea top kuongoza msimamo wa ligi?
Simba walijitahidi kucheza soka la kisasa kwa sababu nia na madhumuni ilikuwa ni kupata ushindi. Na ukija ukitazama Simba vizuri, ni timu ambayo ina forward nzuri, forward ambayo inapachika magoli mengi. Kwa maana mtaji wa magoli wanaoupata ndio unaowabeba. Na ukiangalia viungo waliopo ndani ya Simba, wakina Clatous Chama na yupo wakina Ndemla, na sasa hivi ameanza kumtumia mtu kama Nyoni. Lakini ukija ukitazama Nyoni mbali na kucheza kama kiungo, lakini tayari pale alitumia mfumo wa kutumia mabeki watatu, Nyoni, Wawa na Onyango. Kwa maana iliwasaidia Simba kuweza kuvurumisha kile kipigo cha goli 7. Kwa maana hiyo nina imani kwa aina ya mfumo waliotumia mwalimu uliwasaidia sana Simba kuhakikisha wanapata magoli mengi yaliyopatikana katika mechi ile.
Tuzungumzie hat-trick ya John Bocco. Imekuwa watu wengi wamezungumzia sana hii hat-trick na wakisema kwamba John Bocco anakuwa sasa ni mchezaji wa pili kufunga hat-trick katika ligi kuu baada ya Adamu Adamu.
John Bocco ni katika wachezaji ambao kwa kizazi cha sasa hivi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kipaji na kiwango cha hali ya juu. Tokea Azam ilivyopanda daraja mpaka sasa amekuwa akicheza katika kiwango cha juu, na ni muda mchache sana amekuwa akishuka kidogo kwa sababu ya majeruhi ya hapa na pale. Na ukija ukitazama alivyorudi kutoka timu ya taifa, mechi yake ya kwanza aliyocheza ndio hii dhidi ya Coastal Union. Ni mechi ambayo alicheza katika kiwango kilicho bora sana, na walikuwa na maelewano mazuri, na hata ukimtazama Morrison alikuwa mipira mingi aliyokuwa akiipata alikuwa akitazama eneo la 18, na akishafika eneo la 18 ni mwepesi kupiga pasi za mwisho, yeye pamoja na Chama kupiga pasi za mwisho kwa ajili ya kumtazama John Bocco alipo.
Unajua Bocco kwanza, Bocco ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, kwanza mrefu, ana nafasi nzuri ya kufunga magoli, lakini sasa Bocco ana changamoto moja tu. Bocco kinachomtesa kwa sasa hivi ni umri. Ametupa vitu, tumeona amefunga magoli 3 mpaka sasa hivi yeye ndo kinara. Lakini kitakachokuja kumkosti ni umri. Unajua kwenye mpira wa miguu sio kama wakina Ronaldinho hawataki kucheza ligi za ushindani, wanataka, lakini sasa anaogopa mwisho wake mbaya, mwisho wake utakuwa mbaya. Umeona? Ndio kinachomkuta John Bocco. John ni mchezaji mzuri sana, lakini mtizame game tatu za mbele za Simba. Akitoka kimataifa akija hapa game tatu ataumia, utakuta miezi 5, miezi 6. Simwombei mabaya, lakini kwa mimi ndio ninavyojua kwamba kwa umri ule wa John Bocco ni mchezaji anayetakiwa kucheza dakika 60, 50, unamuongeza kama akiwa fiti zaidi unampa hadi 70. Lakini yeye ndo top scorer wa timu. Kwa hiyo yeye lazima acheze dakika 90. Sasa ile inampeleka pabaya kwa sababu mwili unachoka, umri umeenda, hivyo wanapata injuries za mara kwa mara. Lakini yote kwa yote kwa Tanzania sioni striker kama Bocco. Bocco ni mchezaji mzuri sana wa Kitanzania.
Morrison da, napata hata shida kumzungumzia mtu huyu. Lakini ni kwamba Morrison hachezi mpira nchi hii. Bado tunasimama kwenye kauli yetu ile ile kwamba Morrison hachezi mpira akiwa Simba, labda aende Azam. Unajua watu wengi watashindwa kunielewa ni kwamba tunaposema Morrison hachezi mpira, sio kama ingii uwanjani, sio kama labda atembei. Unajua Morrison kiwango chake amekiacha Yanga. Na nataka nimtaarifu Morrison, kama ikitokea akirudi Yanga kiwango chake anakikuta kiko vile vile, lakini alivyokwenda Simba hajaondoka vizuri Yanga. Na sisi Yanga tunajulikana kabisa kwamba ukiondoka kwa mabaya na Yanga utarudi. Utarudi utapiga magoti, na sisi ndo tutakuwa tuna uamuzi tukusamee au tusikusamee. Lakini Morrison ni mchezaji mmoja hatari. Nataka nakupa kitu kimoja, mchunguze Morrison kwenye mechi alizocheza. Morrison akitanguliza mpira akiwa Yanga, akiliona goli lazima ni goli. Lakini Morrison wa Simba akiutanguliza mpira hawezi kukimbia hatua tatu bila kuanguka. Hiyo unaweza ukajiuliza ni nini? Mimi sitaki kuongea sana, lakini ni kwamba Morrison mpira wake ameuacha Yanga na mpira wake kiwango chake kiko salama kabisa. Kama atarudi atakikuta.
Unadhani sasa kuna matatizo gani hapo? Mbona umesema lazima arudi Yanga ndo akikute kiwango chake? Kwa sababu kama anaongeza juhudi, ina maana Simba hawezi kupata hicho kiwango chake alichokuwa nacho.
Kuna kauli inasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Kwa hiyo Morrison siwezi kufafanua sana, lakini akirudi Yanga akapiga magoti, Yanga tukikunjua, Morrison nenda akacheze mpira, hakika atafanikiwa. Kuna vijana wengi waliotoka Yanga kwa dharau wakiamini wakienda Simba watapata kile ambacho wamekikosa Yanga, lakini matokeo yake wanaishia kukaa benchi, wanaishia kulia tu, wanaishia kuangalia wenzao, wanachoma nje mahindi. Wengine siwezi kuwataja, wanajulikana, kila mtu anawajua. Arudi Yanga aombe msamaha, wakikunjua atacheza mpira yule pale, lakini kwa pale alipo mimi nakuhakikishia hafiki mahali popote pale.
Wengi wanaweza akasema kwamba Morrison kwamba kiwango chake ni cha kawaida sana kwa sababu yupo ndani ya Simba. Lakini niseme ukweli kwamba Morrison bado ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, na kilichopo ndani ya Simba ni aina ya mfumo na aina ya wachezaji aliowakuta. Simba mastaa ni wengi. Simba wachezaji wenye viwango ni wengi. Kwa maana the way alivyokuwa akionekana na akiwa tegemeo ndani ya Yanga ni tofauti na wakati alivyofika Simba. Simba pale kila mchezaji ni star. Kila mchezaji ana kiwango, na ndio maana unakuta saa nyingine jina la Chama linazungumzwa sana, jina la Miquissone linazungumzwa sana, na jina la Kagere linazungumzwa sana, na jina la Bocco linazungumzwa sana, kwa sababu wale ni wachezaji wa aina tofauti tofauti wenye radha tofauti tofauti ndani ya Simba. Kwa maana hata kile kiwango alichokuwa akikionyesha kule alivyokuja Simba kimekuwa ni kama vile kinaenda level sawa na wachezaji waliopo ndani ya Simba. Tena ikiwezekana huenda hata wengine wanazidi. Kwa maana mfumo uliotumika kwenye mechi dhidi ya Coast ni kwamba kocha na wachezaji katika aina ya uchezaji wa Simba walikuwa wachezaji wengi walikuwa wakimtazama nani Morrison, wapi yupo, katanua pembeni, walikuwa wanampigia mipira mirefu. Wanapompa mipira mirefu ilikuwa kazi nyepesi ya yeye kulitazama eneo la 18 na kudribble mipira na kwenda kutafuta goli ama kutoa pasi za mwisho za kuhakikisha Simba inapata ushindi. Kwa maana Simba itafanya vizuri zaidi hususan katika mashindano ya kimataifa na hata katika ligi kwa kumtumia Morrison. Na timu pinzani mara nyingi Morrison anapoanza katika kikosi huwa wachezaji wanakuwa wanamtazama na kumkamia. Na ndio maana mara nyingi huwa anapandwa na hasira au anaona kama vile refa hayupo upande wake. Lakini na imani Morrison bado ni mchezaji mzuri na atafanya vizuri zaidi.